Kichwa cha somo la leo kinasema ukiokoka mtu mpya huzaliwa ndani yako. Unapookoka mtu mpya huzaliwa ndani yako. Tufungue kwa maandiko alafu nitatoa utangulizi na ufafanuzi ili kusudi somo liweze tena kwenye kitabu cha Warumi mlango ule wa 6. Warumi 6 Biblia inasema Warumi 6 kwenye Agano Jipya unapoanza Agano Jipya Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi. Warumi 6 mstari ule wa 6 anasema hivi. Warumi 6 mstari wa 6 anasema tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Anamesikia maneno. Biblia ya Kiswahili anatumia neno utu wa kale, lakini Biblia King James ambayo ni sahihi zaidi, tuseme ni sahihi kamilifu, inasema mtu wa kale, hatamki utu. Utu ni kama hali fulani. Mtu ni kitu. Anasema mtu wa kale anafanya nini? Anasurubiwa. Tunapomwamini Bwana Yesu Kristo. Hiyo ni utangulizi tu kidogo. Mtu wa kale anasema old man. Mtu wa zamani. Tunapookoka ujumbe ni ambao unakuja kwako leo, unakuja kwangu leo. Unasema bwana anaongelea somo la wokovu. Wokovu si ni somo la mwanzo mwanzo. Hapana. Wokovu ni somo la mwanzo mwanzo, lakini ni somo endelevu. Hatuwezi kukaa tunahubiri wokovu Jumatatu mpaka Jumapili whatever, lakini ni somo ambalo tunatakiwa tulijue kutokea katika engo tofauti tofauti, ufahamu tofauti tofauti. Kwa mfano tunajua wokovu kwamba haupatikani kwa matendo yetu mema bali ni imani katika Yesu Kristo peke yake. Hilo neno tunalijua, si ndio? Hiyo ni engo nzuri ya wokovu. Ni wokovu tunajua kwamba hauna mwisho. Huwezi kusema kwamba baada ya kuwa mtu ameshaokolewa, ameandikwa kwenye kitabu, okay. Tunasema kwanza tunazaliwa tumeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, isipokuwa tunapookolewa linathibitishwa lile jina, haliwezi likafutwa tena. Tunajua kwamba lile jina likishathibitishwa, likisha Yesu akishalikiri kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, haliwezi kufutwa tena. Wokovu haupotei. Ndio sababu unaitwa uzima wa milele. Leo hii ni dini nyingi kabisa. Naweza kusema labda ni dini zote. Wanaamini kwamba ni matendo yako mazuri yanayokufikisha mbinguni. Hilo ni la kwanza. Na baada ya matendo yako mazuri, ukifanya matendo mabaya hufiki tena mbinguni, una ile tiketi unanyang'anywa. Yaani Biblia inasema anasema ni kumfanya Mungu ni muongo. Anasema kwenye kitabu cha nini? Cha Yohana wa kwanza, sikumbuki mstari ipi lakini naweza nikaitafuta. Anasema ni kumfanya Mungu aonekane muongo kwa sababu yeye alisema mimi nawapa uzima wa milele. Wewe unaambia uzima uliotupa sio wa milele, unategemea matendo yangu. Wewe mwambie wokovu wako na wa kwangu, kama umemwamini Bwana Yesu Kristo pekee yake kama mwokozi wako, hautegemei matendo yako mazuri na wala hauwezi kukomeshwa na matendo yako mazuri au mabaya au ya mtu mwingine. Huo wokovu tunaujua kwenye hiyo engo katika taswira hiyo. Lakini kuna taswira nyingine kuhusu wokovu. Hiyo ndiko kukulia wokovu, ndiko kukulia Ukristo, kujua kitu nje ndani ndani nje. Kukijua katika ukamilifu wote. Engo hii tunayoangalia leo ni habari za mtu wa ndani na mtu wa nje. Ni habari za mtu wa kale na mtu mpya. Leo tunaangalia sana kwenye habari za mtu mpya. Nakwambia hoja unayotakiwa, ujumbe unaotakiwa kuondoka nao leo. Ujumbe mkubwa kabisa. Ujumbe mkubwa kabisa. Kabla sijaweka hata mstari mingi. Ni kwamba wokovu wetu sio kukarabati utu wetu wa zamani, labda kwa kubadilisha matendo, kwa kuacha mambo mabaya, labda kuacha mambo mabaya haina ubaya. Tunatafuta rehema za Mungu hapa duniani. So matendo mabaya haendani na rehema za Mungu. Lakini linapokuja habari za uwenyeji wetu, uraia wetu wa mbinguni, huwezi ukapeleka uraia wa mbinguni kwenye huu utu wa kale Mpaka uumbwe upya. Maana wewe ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya chenye kustahili kwenda mbinguni. Nini unasema sasa ni somo lenye muhimu kiasi gani? Kwanza ni somo lenye muhimu ndio, lakini zaidi sana linashindilia sehemu ambazo zinabaki wazi wazi. Linaziba mianya. Lazima tujue tumebeba thamani kubwa kiasi gani ya wokovu wetu. Leo hii watu wanachanganya wokovu na dini. Wanadhani labda kuimba kwao, labda labda mimi kuna makanisa mengi sana nimejitoa. Mpaka wengine nakutana nao nakwambia bado tunakumbuka alama ulizoziacha. Naambia ile sio kazi yangu. Kitu kinachodumu mimi, hivyo vitu vitasahaulika, lakini kinachodumu. Of course, thawabu zetu tutazikuta mbinguni kama tutakuwa tumefika mbinguni. Kwa mtu anayemwamini Yesu Kristo, bila shaka yote thawabu tutazikuta, lakini kitu Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye Luka 10. Ile somo si nilifundisha kwenye nilifundisha wakati nafundisha kitabu somo linaloitwa kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Anawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ndicho cha kuwafurahisha zaidi. Je, kuna mtu aliwahi kuliona jina lake limeandikwa mbinguni? Lakini Paulo anawaambia anawaandikia Wagalatia nadhani mlango wa pili. No wanne. Sawa. Anawaambia anasema hao wanawake wawili akina Yudia na Sintike na wewe mtumishi Clement wapatanishwe hao wanawake ambao walifanya kazi kubwa pamoja na mimi, walishindania imani pamoja nami, injili pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Lazima tuwe na taarifa kwamba majina yetu yako kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na cha kwanza kabisa kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Lakini cha kwanza kabisa ni tunajua tulimwamini Yesu Kristo. Tumemwamini Yesu Kristo. Hatukumwamini sambamba na vitu vingine. Bali kuulize watu wenye dini zao kubwa kubwa zile. Wana Yesu Kristo anakuwa yuko juu kuliko vitu vyote kwenye mipango yao. Wote mliokuwa huko. Pana. Zile mila na desturi. Tule tumikate wanatotengeneza si viwandani, si vibandani, si popote pana. Tule ndito kwao tukubwa. Kipaimara ndio kwao ndio kubwa. Na ni sherehe tu. Hebu nitafutie kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kuna kitu kinaitwa kipaimara. Anasema watu hawa wananiabudu bure kwa vinywa vyao lakini mioyo yao iko mbali nami, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wanadamu wamewaambia nenda kapeleka watoto wenu wakafanya kipaimara, wakayachukua ya maagizo. Anasema kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 6 anasema ule utu wetu wa kale, ule yule wewe wa zamani na mimi tunapomwamini Yesu Kristo unasurubiwa, yani ni kama unauawa, unafutwa, kusurubu. Yesu aliposurubiwa alibaki hai. Aliposurubiwa alikufa. Nisome ule mstari tuelewe vizuri. Anasema tukijua neno hili ya kuwa utu wetu au mtu wa kale, old man anaitwa, ulisurubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike. Kubatilisha ni kuondosha. Ndio sababu Yesu Kristo akituangalia katika macho ya roho anaona mtu mpya asiyetenda dhambi. Ili mwili la nje linatenda dhambi. Asikudanganye mtu. Ndio naambia mimi mpaka leo mimi ni mtenda dhambi, lakini ni mimi mtu wa kale ndiye anayetenda dhambi. Yule mpya tutakuja kuona hatoke huu mwili huu na roho yake iliyokufa umetoka katika mavumbi, ndio sio? Ulikotokea ndiko unakorudi. Yule anaenda mbinguni anatoka kutoka mbinguni ni roho asiyekufa. Aishi hata milele. Ndio sababu ana uwezo wa kurudi alikotoka. Kila kitu kinatoka, kinarudi kilipotoka. Mwanadamu kumbu mavumbi wewe, mavumbini utarudi. Unarudi huko kulikotoka. Hakikisha ndugu Mkristo. Unatusikiliza kutokea mbali, sisi tulioko hapa. Una mtu mpya aliyezaliwa kwa jinsi ya mbinguni, kwa jinsi ya Roho Mtakatifu wa Mungu kupitia kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, tukiamini hayo. Ndicho anachotuambia.
Leo nataka kusisitizia habari za mtu mpya na mtu wa kale. Je, mtu mpya Adamu na Eva walipoonywa na Mungu kuhusu ule mti. Kitabu cha Mwanzo pale. Aliwaambiaje kwamba wakisha ule mti watafanya nini? Anasema hakika mtakufa. Hakika mtakufa. Anachotaka kumaanisha ni kwamba hiyo miili yenu hiyo, kwani siku ile walikufa? Si waliendelea kuishi tena? Adamu alikaa muda mrefu miaka 900 na zaidi. 900 kitu kama 50 na kitu. Alikaa sana yule. Lakini mwili wake, nafsi yake ya ndani ile ya mtu wa kale, Adamu wa kale, alifanya nini? Alipata sifa ya kufa na kuhukumiwa. Alibaki tu na kiwiliwili kinachotembea, lakini alikuwa sio mtu hai. Ndiyo sababu anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 5, sina muda wa kwenda huko. Anasema kama vile kifo kilivyoingia duniani kupitia kwa mlango wa mtu mmoja Adamu kwa kuasi kwake, vile vile uhai wetu, uzima wa milele ulikuja duniani kupitia kwa mwingine mmoja atokaye mbinguni. Anasema huyu wa kwanza alitoka ardhini, huyu wa pili anatoka juu mbinguni, ambaye ni Yesu Kristo. Tuna wokovu mkubwa. Mkubwa. Sema moyoni mwako, sema mimi ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Wewe mwambie sio kila mtu ana thamani mbele za Mungu. Anamwambia we Israeli, mtumishi wangu, mtoto wa Ibrahim, maana yake ni mjukuu. Anasema ambaye nimekuandika kwenye vitanga vyangu. Nikae na kuangalia kila siku. Unafikiri watu wote walikuwa wameandikwa kwenye vitanga vya Mungu? Sema anasema wewe ni kama mboni ya jicho langu. Yaani anayekugusa wewe anakuwa ananigusa jicho. Ni thamani ndogo hiyo? Ni thamani kubwa sana. Emu iishi hiyo. Anasema basi tuna jukumu la kuyaishi maisha sambamba na wito wetu mkuu. Lazima tuishi maisha yetu sambamba na wito mkuu na ukuu tuliopewa katika kumwamini, katika wokovu wa Yesu Kristo. Hem, tusogee mbele. Naona hili somo litakuja kuwa refu sasa. Bado niko kwenye mstari mmoja. Na mstari 19. Na hii niliyoandika mingine itoka mdomoni. Nafanyaje? Tuko tayari kwa muda mrefu?
Ndio.
Nimesikia kweli kweli. Meamini? Sawa. Wakorinto, tuko kwenye Warumi, Wakorinto wa pili. Mstari wa 5:17. Wakorinto wa pili. Leo kitu cha ajabu sana, nimehubiri mahubiri yote yametoka kwenye Agano Jipya. Huwa sijawahi kufanya hicho kitu. Lakini nimejikuta iko hivyo, sikuelewa kwa nini. Nitaka kuweka mistari ya Agano la Kale lakini nikaona Wakristo uwezo wetu wa kuelewa mambo ni madogo. Nikasema ngoja nitumie Agano Jipya tu pekee yake, ambayo moja kwa moja inasema kitu kama kile. Agano Jipya ni agano linaloeleweka zaidi. Haya, twende wa Korinto wa pili mlango wa 5 tusome mstari wa 17. Korinto wa pili 5:17. Korinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 anasema hivi. Pale kuna habari nzuri sana ya haya mambo lakini nitasoma mmoja. Tunasema hivi. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, huyu ni mtu aliyeokolewa, ndio sio? Ndio sio?
Ndio.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunaweza kuendelea mbele kidogo lakini hiyo mstari ndio naomba nisitizie. Anawaambia mtu anapookolewa sio yule mtu wa kale ambaye anaacha pombe, anaacha sijui matusi, si akaanza kwenda kanisani, hapana, anasema kinaumbwa kitu kipya. Ndio sababu anasema mmezaliwa mara ya pili. Actually tuisome katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango Petro wa kwanza mlango, mimi nitaenda haraka. Petro wa kwanza mlango wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza. Lengo ni kwenda haraka. Mimi nishafika pale. La ajabu. Kuna mtu ameshafika. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza 23 anasema hivi. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Ukristo wetu hautokani na kuzaliwa kwa dini au kwa nini, ni neno la Mungu lililosikiwa, likaaminiwa, likakiriwa. Huo ndio wokovu. Wokovu wetu ni mkubwa. Anasema je, sisi tutawezaje kupona iwapo tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waebrania mlango wa 2 mstari wa 3. Kwa hiyo naunganisha hii mistari kukumbushia kwamba unaweza kusema kama hata mimi wakati naandaa hili somo nilikuwa natafuta hasa ujumbe. Unajua ili somo huwa siliandai kwa ajili yako tu peke yako. Mimi naandaa kwa ajili yangu na mimi nakuwa najifunza. Sasa natafuta ujumbe halisi. Ujumbe halisi ndio ule ule kwamba wokovu, kumwamini Bwana Yesu kwa kusikia neno lake na kulikiri. Imani huja kwa kusikia. Sio mabadiliko ya maisha yetu ya nje. Baadaye tutaona habari za utu wa nje. Sio marekebisho ya utu wetu wa kale. Hapana, utu wa kale unasurubiwa, anazaliwa mtu mpya. Na ukishajua kwamba ni kitu kipya na kimezaliwa kutokea wapi? Kutoka tumeona ni neno la Mungu litokalo mbinguni. Kwa kuwa amezaliwa mara ya pili sio kwa mbegu inayoharibika. Mbegu inayoharibika ni watu, ni miili hii iliyozaliwa kwa mbegu zinazoharibika za wanadamu. Mbegu za wanadamu zinaharibika. Anasema tunazaliwa kwa mbegu isiyoharibika ya neno la Mungu. Wewe uulize, yule mtoto ambaye anaingia kwenye dini yake kwa kubatizwa akiwa ana siku 5, ana siku 8, ana mwaka mmoja, akamwagiwa maji, akakaa humo, anakuwa amezaliwa. Ni lini neno la Mungu limemzaa? Limemzaa siku alipo nani? Alipozaliwa. Limemzaa siku alipobatizwa? Hapana. Na akifika pale anapewa neno la Mungu la vitu vingine, wakati huo masanamu yako pembeni yanamwangalia. Hapana. Hapa naongelea habari ya siku ile mjumbe wa Injili alipokuambia habari za wokovu za Yesu Kristo, akakuonyesha dhambi zako na zake, akakuonyesha kifo cha Yesu Kristo kilivyokulipia wewe na mimi, ukaamini. Baada ya kuamini ukasema kwa kinywa chako, ukakiri kwamba Bwana Yesu Kristo wewe ndio Mwokozi, na kuomba nipe uzima wa milele, na kuomba unisamehe na nini. Na ukishaitwa uzima wa milele unakuwa uzima wa milele. Ngoja nikwambie, Mungu anatupa tunachomuomba. Ukienda kumuomba tu Bwana naomba kifo chema, anakupa kifo chema basi. Ukienda kumuomba lakini usipokuwa unaamini uzima wa milele, hakupi uzima wa milele. Ukiwa unaenda unamuomba wokovu, nisamehe dhambi na nini, ndio watu wanaomba kusamehe dhambi, ni vizuri kabisa. Lakini kama sio Mungu anakupa ulichomuomba. Tujifunze kumuomba Mungu, ana tabia ya kusikia na kutupatia. Umeelewa ujumbe? Huo ni ujumbe wa ziada, haukuwa ujumbe Mungu. Kwa hiyo unapomwambia Mungu ninakuomba uzima wa milele na kuomba wokovu, anakupa wokovu. Lakini ukienda pale tunaenda tunaomba kifo chema, anakupa kifo chema. Basi. Kifo chema ni nini? Ni mwili tu unazikwa na watu na nini, lakini hukumu inakusubiri vile vile. Hem, tuone katika kitabu cha Kolosai 3:9 na 10. Soma Biblia sio kazi rahisi, ndio sio? Lakini ni kazi tuliyoitiwa. Hivi urahisi kuwa rahisi ni kazi rahisi? Lakini si unatafutwa kwa nguvu zote. Uwaziri, udiwani, saizi hata ujumbe wenyewe wanauana kwa wajumbe. Lakini wanachotafuta ni kazi. Wewe ngombe ipende kazi ya kupekua Biblia na kuielewa. Kazi tamu, kazi nzuri. Penda kazi ya kuhubiriwa, kukaa chini masaa mawili ukiwa unahubiriwa Biblia. Wakati mwingine wanagusa vidonda vya nafsi yako. Na mimi. Yes, wa Kolosai mlango wa 3:9 na 10 anasema hivi. Wa Kolosai 3:9 na 10 anasema hivi. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe. Hapana. Mnisamehe. Leo nimebugi ma step. Nimesema nini? Kolosai 3:9 anasema hivi.
Msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Hapa natumia Biblia ya Kiswahili natumia utu wa kale, lakini hapa tumia kwenye King James Biblia ya kweli anasema mtu wa kale. Yani kuna mtu aliondolewa ndani yako, na anaposema mtu wa kale anamaanisha mara nyingi vitu viwili. Well, mtu ngoja niende nirudi pembeni kidogo nifafanue afu nirudi kwenye mstari wa huu hapa. Mwanadamu, mimi na wewe tuna sehemu kubwa mbili. Tuna roho na mwili. Tunakuja mambo kama nafsi. Nafsi mara nyingi inaweza kumaanisha roho ya ndani, inaweza kumaanisha mwili, na inaweza kumaanisha vyote. Lakini kuna kile kisichoonekana ambayo ndio roho na kile kinachoonekana. Mwanadamu alipoumbwa mara ya kwanza, Adamu, na hata mtoto anapozaliwa, mimi na wewe tulipozaliwa, tunazaliwa tuna roho isiyofanya nini? Isiyotenda dhambi. Tukishaijua sheria, tukajua jema na baya, kwa sababu tayari dhambi ilishaingia duniani, ile roho inakufa. Inakufa. Anasema dhambi sheria ilipokuja ni kafa. Ikisha kufa, hiyo ni mtu wa ndani yule ambaye anatakiwa azaliwe upya. Lakini kuna mtu wa nje ambaye ndio hili ni mwili, hili kiwiliwili. Hiki kiwiliwili kiliumbwa kikiwa safi, lakini dhambi ilipokuja duniani kikaokota asili ya dhambi. Kikajawa na kiburi. Hujawahi kuona mtoto mdogo kabisa hajajua hata maisha ni nini, lakini kiburi kiko juu sana. Mtoto mdogo kabisa. Changa hajajua jema na baya, lakini kiburi anacho. Ubinafsi, unamwambia nipe kidogo, anaficha huko nyuma. Na hajakinunua na hajui kinapatikanaje, lakini ana asili. Kwa hiyo huu mwili unakuwa tayari umeharibika. Na yule mtu wa ndani wa kale, anaitwa mtu wa ndani lakini wa kale. Wote wanafanya nini? Wanaharibika. Wanaharibika na dhambi. Tukishajua dhambi. Tunapomwamini Yesu Kristo, ndio nataka kufundisha hili somo. Tunaumbiwa mtu mpya. Mtu mpya anakuja kwa jinsi ya kusikia neno, na yule mtu anakuja ni roho mpya kimsingi, ni roho. Ni nafsi ya ndani ile, kama ilivyokuwa roho ya ndani ambayo mtu akifa inaondoka, kinabaki kiwiliwili. Ndio sababu vinaachana. Kimoja kikiondoka kingine kinakuwa hajakamilika. Kama tunaelewana kidogo. Nimekufundisha hilo somo lakini nirudie. Kufundisha ni kurudia rudia, kurudia rudia. Sawa. Na haya sio kwamba ni mambo nayajua tu, hapana. Nimeyasoma kwenye Biblia. Nikathibitisha. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo, anasema Roho wa Mungu anakuja ndani yetu. Akishakuja anakuja ndiye mtu mpya. Anazaliwa upya na anakuwa na nafasi kwenye uzima wa milele kwa sababu ndiko alikotokea, ndio kwao. Lakini anakuwa bado anaishi na mtu wa nje huyu muovu. Anakuwa ndani ya kiwiliwili kiovu. Kwa hiyo wanabaki wanapigana vita. Wanapigana vita. Kitabu cha kama unataka kujua hivyo vita nishalifundisha hilo somo mara nyingi nyingi, lakini kitabu cha Warumi mlango wa 7 na nitagusa kidogo, na kitabu cha Wagalatia mlango wa 5. Na sehemu nyingi nyingine wanashindana. Lakini kwa sababu tayari mtu mpya yumo ndani, ndio roho iradhi, mwili ni dhaifu, mtu wa nje mbaya. Lakini Biblia inasema tutakapovua hii miili kama tulivyovalishwa roho mpya, akatoka yule aliyekufa, akafufuliwa yule mpya, akaumbwa mpya yule kutoka kwa kuliamini neno la Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo. Akaja Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye ni Mungu huyo. Akawa anasema ni arabuni ya roho, anasema roho anatangulia, baadaye tutakuja kuvalishwa miili mingine mipya ya utukufu. Kwa hiyo tutakuwa tumekamilika kutoka kwenye utu wa kale kwenda kwenye utu mpya kamilifu. Lakini tunapokuwa tumeamini Yesu Kristo, utu mpya wetu unakuwa humo ndani, nje unaonekana ni ule ule. Ndio sababu mtu aliyeokoka anasema okoka kwa nje wanafanana, hawabadiliki. Ila yule roho anaanza sasa kupambana na huu mwili. Lakini naye sio lazima apambane muda wote, kwa sababu inategemea kama ana nguvu. Kama hajakuwa hajafanya nini, anabaki mdhaifu vile vile. Si kama tunaelewana.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba nafundisha somo linalotuambia kwamba mtu asifikiri kwamba dini yake ni ya kumfundisha kuacha matendo mabaya katika lile mwili lipi, hapana. Lazima afanye utaratibu, aumbwe upya, azaliwe upya. Kuna aliyesikia maneno? Kolosai 3:9, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkiwa, mstari wa 10 anasema hivi, mkivaa utu mpya. Kwa hiyo anasema mnavua ule wa kale mnavalishwa mpya. Hii sio kule sio kuacha dhambi, ukaacha kulewa, ukaacha sifanya nini. Hapana, ni total change, ni mabadiliko ya 100 kwa 100, lakini yanafanyika ndani. Nje tunabaki vile. Nje tukibaki vile vile sasa maana ya faida ya wokovu ni nini? Baada ya hapo tunaanza kupambana. Ni kupambana tu na lile mwili la nje, lakini huwezi kulibadilisha. Anasema mwili wa nje huu, tutakuja kusema habari ya mwili la nje. Haliwezi likamtii Mungu wala halina mpango wa kutii. Lakini lazima utu wetu wa ndani ule mpya ambao una haki ya mbinguni ukae unashindana na huyu wa nje. Lakini sio kila wakati. Sio kila wakati. Ni pale ambapo tunaamua kumtii Mungu. Kuitii Injili. Ni mtu ende katika Ufunuo. Na Ufunuo 3:20. Tukimbie pale. Sio ngumu sana kufika pale mwishoni mwa kitabu chako kabisa pale. Kulia kabisa mwishoni na kanapoishia kitabu kuna kitabu cha Ufunuo pale. Ufunuo 3:20 anasema hivi. Tazama, nasimama mlangoni nabisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na. Yesu Kristo anasema Roho wangu, Roho Mtakatifu Mungu wakati mwingine anasema nitakuja na Baba yangu. Anasema ule uungu ni mapenzi ya Mungu uingie ndani utengeneze upya utu. Sio neno la moja kwa moja linaloungana na haya, lakini inaona kwamba inatuonyesha kwamba Mungu anakuja ndani yetu. Kunatoka ile roho iliyokufa. Ile roho ya Adamu ingia roho wa Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba sio matendo fulani ukabatizwa. Maana ubatizo ni tukio tu la nje ambalo ni tulishafundisha somo la ubatizo mara nyingi sana. Tuongelea ubatizo wa roho, wa maji na ubatizo wa roho. Na kuna ubatizo wa moto. Hizo batizo zote tunatakiwa tuzipitie pitie wanadamu kwa wakati tofauti. Leo hii watu wengi wanaishia kubatizwa maji ambao ni tukio tu la nje la kuonyesha, lakini ndani unakuwa huna mtu mpya aliyezaliwa mtu. Lakini kuna ubatizo wa nje, ubatizo wa roho, ubatizo wa moto ambao ni kuishi maisha ya mapambano ya mateso kwa ajili ya Injili. Sasa hiyo ni hatua ya kukulia Ukristo, kukulia wokovu. Ubatizo wa baadaye. Kwa hiyo tunaanza ubatizo wa roho, mtu Mungu anaumba upya ndani yetu. Kwani mara ya kwanza roho ya Adamu ilitoka wapi? Ilitoka kwa Mungu. Alipulizia pumzi zake kwenye pua zake. Lakini dhambi ikamuua. Yule mtu akafa wa ndani. Kiwiliwili kikabaki, kilikuja kufa baadaye. Kwa hiyo inabidi Mungu kwa rehema za Yesu Kristo aumbe upya. Sio kule kusema kwamba acha dhambi, nimeacha hiki, nimeokoka nikaacha hiki na hiki. Hiyo ni kujidanganya, maana unajaribu kukarabati kisichoweza kukarabatika. Wewe lazima ujue kwamba natakiwa nizaliwe upya kwa neno la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wa Mungu. Mungu kamilifu anakuja ndani yangu, kiumbe kipya kinazaliwa, sasa hicho hakifi. Hata ule wa kwanza wa Adamu ulikuwa haufi. Ni kwa sababu tu ulikuwa kwani mtu akitupwa kwenye jehanamu ya moto anakufa? Anaungulia mle milele. Ulikuwa haufi kwa sababu umetoka mbinguni. Lakini huu umetoka kwa Yesu Kristo na msamaha wake. Amina. Galatia 2:20. Sihitaji kufungua pale na nitaitamka mdomoni sifungua. Anasema hivi Galatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sasa si mimi niishie bali ni Kristo aishie ndani yangu. Tunapookolewa ni kimsingi ukiangalia Okay, tunapata roho kutoka mbinguni, roho wa Mungu na nini. Lakini kimsingi anakuwa ni Yesu Kristo anakuwa anaishi ndani yako. Ndio sababu hawezi akatenda dhambi yule mtu wa ndani. Kwa sababu ni kipande au ni sehemu ya roho wa Yesu Kristo asiyetenda dhambi, asiye na uovu wote. Thamani ya wokovu wako sio kukarabati mwili na kwenda kanisani na kurudi na kuvaa mavazi na kuimba na kufanya nini. Unaona kwamba havina uhusiano kabisa. Ndio tofauti ya wokovu na dini ambazo nakwambia zinashika dini na kujitakasa kwa matendo yao. Kwa sababu wao wanataka kubaki na mtu aliyekufa wa ndani. Hawataki yule mtu hawataki ile roho wa Mungu anayezaliwa upya ndani yao. Hawataki huyu Kristo anayeishi ndani yao. Hivi watu hao wa madini dini yao anaweza kusema kwamba Kristo anaishi ndani yangu? Hapana. Sana sana akibahatika atafurahia, atataka aishi Maria ndani yake. Maria mwenyewe alikufa. Anasema yeye mwenyewe alisema ninausubiria wokovu. Si ndicho alichosema? Alisema kwenye Luka alipopata taarifa kwamba atamzaa wokovu, anasema itawezekanaje? Anasema katika sala yake ya kushukuru akasema na usubiria wokovu wa Mwokozi wangu. Aliokolewa na mwanae huyo. Sitafungua hapo kwa sababu ni mstari maarufu sana. Yohana 3:3 anasema Yesu akamwambia Nikodemo, anasema mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu mpya, mtu wa ndani asiyeonekana, hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Nikodemo naye akawa kama hao wengine wote, akaanza kusema sasa mbona mtu ni mkubwa na madevu, alafu mrefu, mama yake ni ameshakuwa mfupi, ataingia humo tena mzae na hana uwezo. Anasema ninaongelea kilichozaliwa kwa roho wa Mungu. Wewe nikuulize, uokovu wako umezaliwa kwa roho wa Mungu na unajua anapatikanaje? Unanisikiza kutokea mbali. Naamini mlioko hapa mnaelewa. Kwa sababu aliyoshangaa Nikodemo ndivyo watu wanashangaa leo hii. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Wewe leo hii kuna dini asilimia 75 mpaka 90 ya wanadamu leo kwenye uso wa dunia hawaamini kwamba wanaozaliwa mara ya pili. Kitu usichokia Mungu ni Mungu wa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania mlango wa 9 mwishoni kwenda mlango wa 10 mlango wa 10 mwishoni kwenda mlango wa 11. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa huna imani ya kwamba kuna kuzaliwa mara ya pili, unasema hiyo haipo. Wokovu haupo. Leo hii ni dini ngapi unaweza kuziambia nimeokoka zikakukubalia? Achana na wokovu feki wa wale wanaokuambia wameokoka kifeki feki. Tuseme tu uhalisia wa wokovu. Ni nani asilimia ngapi za wanadamu zitakubali? Tukwambia huwezi kuokoka mpaka umeshakufa. Hawaamini katika wokovu. Lakini ukienda kwenye nyimbo zao, si wanaenda wanatafuta vimistari kwenye Biblia. Bwana ameufunua wokovu wake. Lakini wewe umeukataa alafu unauimba. Ni kujidanganya. Bana, ni mara mia mtu akudanganye unaweza ukapata msaada. Lakini ukijidanganya ndio unaumia zaidi. Sasa ukijidanganya nani atakuokoa? Na nimesikia maneno. Twende kwenye Efeso. Efeso 4:22 4:22 20 mpaka 24. Hem, jaribu kujifunza kuichakata Biblia yako. Efeso 4:22 twende mpaka 24. Unaona kwamba muda wote ana mistari ni mingi mpaka sasa. Anaongelea kuvua utu wa kale, kuusurubisha utu wa kale na kupata utu mpya ambao anasema unazaliwa kutoka mbinguni, unakuja kwa jinsi ya kulisikia neno la Yesu Kristo na kumwamini, ndicho anachosema. Efeso 4:22 anasema. 4:22 anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani, mtu wa kale, old man. Ngombe leo hii kuna Wakristo na yamkini hata sisi tuko hapa.
Wanaishi katika mtu wa zamani. Lakini Biblia inatuambia tuendelee kumvaa tumvue. Ile roho iliyokufa ile. Na ambayo roho ndiyo inayozaa mwili, matendo ya mwili. Mwili wenyewe hauwezi kufanya kitu chochote bila roho. Unaweza kukuta roho yupo, labda mtu amemwamini Yesu Kristo, lakini yule roho kale hajataka kumvua, anataka kumbakiza. Sasa hao wawili watakaaje pamoja? Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Anasema ni roho anaingia kwenye undani wenu kule ndani. Mtu akisikia maneno anaona ni maneno maneno tu. Lakini roho ni nini? Ni roho wa Mungu. Roho mwingine anatoka wapi? Labda kama uwe na roho ya mashetani. Lakini anaposema mvae roho, ni manake mnachukua sehemu ya roho wa Mungu. Kama vile ambavyo Mungu alichukua sehemu ya pumzi zake, uhai wake, akampulizia Adamu. Ndivyo anavyokupulizia wewe kwa neno lake inayokuja kwa msamaha uliopatikana kwa Yesu Kristo kulipa makosa yangu na ya kwako. Nakwambia kila kosa linalipa. Unajua hata kile kiburi cha mtoto mdogo kile kiburi cha mtoto mdogo hakimpendezi Mungu. Hata kama hajui anafanya nini. Ndio Yesu Kristo akabidi afe kwa wanaojua na wasiojua, wanaotaka wasiotaka. Lakini kupokea na kutokupokea ni pale tunapojua, tuko tayari kujua na tuko tayari kupokea. Mungu halazimishi mtu. Mungu halazimishi. Anasema mnamfanywa wapya katika roho, nasoma mstari wa 23, ya nia zenu, mkavae utu upya. Wewe nikuulize wewe unayenisikiliza, ulioko mbali na sisi tulioko hapa. Uko tayari kuvaa utu mpya? Kama hujawahi kuupata. Maana kwani hivi unaweza kuvaa nguo iliyoko dukani si mpaka uinunue? Unaweza ukaenda ukaivaa ukawa unaivaa alafu unaiuza. Lazima iwe ya kwako. Kama umeisha upata ule wokovu basi uishi, lakini unao. Nicho tuambie. Kama hujaupata ni kama ni vazi bado liko dukani, nenda kalinunue. Nenda kalinunue. Kama yule mtu alienda akauza vitu vyake vyote, akaenda kanunua shamba lenye hazina lililo katika nyika. Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Wokovu wetu ni wa namna hii. Huu unaona kwamba hauna uhusiano na kwenda kwenye kitubio. Leo hii watu wanaamini kwamba akitoka kwenye kitubio kwa mtu mwenye makosa kuliko ya kwake, ndipo akikutana labda na kifo hapo ndo anakuwa amekufa kifo kizuri. Hiyo si imani ya kujidanganya kabisa. Huyo mtu kuna mtu mpya hapo katikati. Hapana, mwili kitubio hakitoi mtu mpya. Wala hakina msaada. Tunatakiwa tutubu kwa Mungu kila itwapo leo. Nishafundisha maana ya toba ya roho na toba ya mwili. Lakini tuongelee habari ya hili mwili. Sasa tunashughulika na mwili kwanza, tunashughulika na roho. Anasema osha kwanza kilichoko ndani ya kikombe na ndani ya sahani, alafu nje nako kutakuwa safi. Tunashughulika kwanza na ndani, tunashughulika na roho mzima aliyezaliwa kwa jinsi ya Mungu kwa neno lake, kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo pekee. Mungu, by the way, Mungu hataki mchanganyiko. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Anasema kuna uhusiano gani kati ya Mungu na vitu vingine na mashetani? Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Huwezi kunichanganya na vitu vingine. Kiwe cha juu, kiwe cha chini ni mimi. Anasema hata kama ningekuwa ni jua, anasema ukiinua macho yenu mkaona jua, mkaona nyota, mkaona nini, mkataka kushawishika na kuabudu, anasema nitakasirika na ninyi na nitawaangamiza. Wakati mwingine Mungu anakuwa mkali. Nikasoma katika kitabu cha Kumbukumbu 4 na 5. Na sehemu nyingi sana za vitabu vya hesabu na hasa hesabu.
Tulikuwa kwenye Rumi kipindi fulani tulipoanzia pale, usichoke turudi pale. Rumi 6:3 na 4. Rumi 6, tulikuwa kwenye Rumi 6 lakini turudi chini kidogo ya Rumi 6 pale mwanzoni kabisa. Rumi 6:3 na 4 anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Anakuambia ule ubatizo ule wa nje ule wa maji. By the way sio ule wa kunyunyiza. Kule kuzama kule. Unapozama kwenye maji ni taswira ya kwamba umezama kwenye udongo kaburini, umefukiwa. Hivi yale maji ya kunyunyiza fi. Kweli pale kuna kuzama? Hamna. Kwani ndicho Yesu alichofundisha? Hayo si ni mafundisho ya wanadamu. Wanadamu ndio wameanzisha hivyo vitu. Havikuwa vile. Nenda kasome kwenye Biblia vya Mungu haviko hivyo hata kidogo. Anasema tulipozamishwa kwenye maji tukakaa chini ya maji ni taswira ya kwamba tumemfuata Kristo katika kufa kwake alipozikwa. Tuko tunasulubishwa ule utu wa kale, tuko tunauzika. Wakati mwingine Mungu ni Mungu anayetumia sana taswira kwenye utendaji wake. Anatumia mfano. Ni kama alivyotumia mfano wa yule kondoo aliyotaka aliyemchinja Ibrahimu. Ilikuwa ni taswira ya Yesu Kristo. Mungu anatumia taswira. Ndio sawa alikuwa na taswira ni nini? Ni mfano wa kitu, ndio sio? Yesu alikuwa anafundisha kwa direct au kwa mifano? Zaidi ni kwa mifano. Kwa hiyo anasema kule kubatizwa sio uokovu wenyewe, sio upya wenyewe, ila ni taswira, ni picha. Lakini mimi nataka picha ya kweli, sihitaji picha ya fake. Anasema hamfahamu ya kuwa sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kule kuingia kwenye maji ni taswira ya kuzikwa. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa baba yake, wa baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima. Anasema pale tunapozamishwa na kutoka, ile kutoka ni kama tunaanza upya maisha ya ufufuko. Ni sehemu ya taswira, na mara nyingi taswira sio kitu halisi. Lakini nalo hilo nalo linatupa. Kwani Yesu Kristo alipokuwa anabatizwa pale, alikuwa anabatizwa ili kusudi aokolewe? Alikuwa anafanya taswira tunataka tuifuate. Hakuwa anahitaji ule ubatizo. Hakuwa anahitaji ule ubatizo. Unaona sasa huo mstari umekuja kufanya nini hapa? Ulichokuja ni kutuonyesha kwamba tuko tunatoka kwenye uzamani ukale ule na kwenda kwenye utu upya, ambao taswira yake ni ubatizo, lakini ni taswira pekee yake. Twende kwenye hoja nyingine. Hoja ya pili, hoja ya kwanza ilikuwa ni utu wa kale na nini. Tunaenda na hiyo hiyo na utu. Lakini tuangalie pia jina jingine au engo nyingine ya kuangalia wokovu ambayo nayo Biblia inaitumia, utu wa ndani na utu wa nje. Hapo tulikuwa tunaangalia utu wa kale na utu mpya. Utu wa kale ni ile roho iliyotenda dhambi na mwili wake. Utu mpya ni ile roho tunayopata kwa kumwamini Yesu Kristo na kupata roho wa Mungu ndani yetu, anasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini zaidi ya hapo ni ule mwili mpya pia tutakaopewa ambao hautendi dhambi, usioharibika, mwili wa utukufu ambao bado hatujapata. Ni hatua inayotegemewa, ni tarajio. Hem, tuangalie utu, twende tulikuwa kwenye Rumi pale. Tuendelee kwenye Rumi hapa. Twende kwenye Rumi 7:22. Rumi 7:22 anasema hivi. Kwa hiyo haya maneno yasichanganye. Unaposikia utu wa kale, utu mpya, ukasikia utu wa nje, utu wa ndani, karibu ni vitu vile vile. Ni jinsi ya kuijua Injili, kujua wokovu kwa undani, na ndivyo ilivyo kwenye Biblia. Lazima kuijua Biblia yako eti. 7:22 anasema hivi. Rumi 7:22 anasema hivi. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Huyo ni mtu aliyeokoka. Mtu wa ndani tuliyempata kwa jinsi ya kumwamini Yesu Kristo. King James hatumii utu wa ndani, anatumia mtu wa ndani, inner man. Lakini katika viungo vyangu, huyo ndo wa nje sasa, ambaye anatakiwa naye aje atoke tuvalishwe mwili mpya.
Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo. Anasema na katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapigana vita na sheria ya akili zangu. Kwa hiyo tunaona njia nyingine ya kuangalia wokovu ni kuangalia mtu wa ndani na mtu mpya. Nikwambie mtu asiyemwamini Yesu Kristo, mtu wake ndani Biblia inasema amekufa. Ndio sababu anasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2. Anasema nanyi mlikuwa mmekufa katika dhambi zenu mpaka mlipohuishwa mkaumbwa upya na Yesu Kristo kwa imani katika yeye na kupata mtu mpya hai. Mtu asiyemwamini Yesu Kristo ana vitu vile vilivyokufa. Ndio sababu inasema nikawaona wafu wamesimama kwenye hukumu kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. Wanakuwa ni wafu kwa sababu hakuna kilicho hai katika vile. Mwili ule unakufa, ulikufa. Hapa kitu kinachokuwa hai mtu anapokuwa hajamwamini Yesu Kristo ni mwili tu. Lakini roho kama ilivyokuwa ya Adamu ile inakuwa ilikufa. Kwa sababu Yesu alimwambia nena Mungu alimwambia Adamu asema siku utakapofanya hii dhambi utakapokula mti utakufa. Kilichobaki ni hiki kiwiliwili kiko hai. Siku fulani kikilala na ile roho iliyo ndani ilishalala. Kwa hiyo anakuwa amekufa kwa kila kitu. Nani anaelewa hii habari? Tunaongelea vitu vi. Tunaongelea vitu vya ndani na vitu vya nje. Tunaongelea vitu hai na vitu vya kufa. Tunaongelea roho, tunaongelea mwili. Tunaongelea mwili wa zamani na mwili mpya. Tunaongelea roho wa zamani aliyokufa na roho mpya katika Yesu Kristo aliye hai. Lakini vyote vinaongelea habari ya wokovu, tunataka tuuelewe katika ukamilifu wake. Nimeshachoka kwani? Twende katika tulikuwa kwenye Warumi, Luka wa Korinto wa kwanza. Twende kwenye Wakorinto wa pili. Usichoke bwana. Na mimi mwenyewe nakwambia hivyo usifikiri nakuwa nakwambia wewe, najiambia mimi inachosha kidogo. Lakini ndicho tulichoitiwa kufungua neno la Mungu sio kazi nyepesi. Lakini sio kazi ngumu kivile ya kutufanya tuiache. No. Hapana. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 16 anasema hivi. Kwa hiyo hatulegei bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa. Mwambie huu utu wa nje. King James anatumia neno mtu wa nje. Kwa hiyo kuna mimi wa aina mbili. Kuna mimi wa ndani asionekana aliyezaliwa kutoka mbinguni, kuna na mimi wa nje, huyu ndiye mwenye mapungufu. Mimi wa nje, mtu wa nje. Kwa hiyo kuna ni kama vitu, ni kama mtu na kivuli chake mnatembea pamoja na hawaelewani. Mimi wa ndani na mimi wa nje hawaelewani. Nasema wamepingana, mmoja anataka mauti, mwingine anataka uzima. Roho irazi, mwili ni dhaifu. Hawaongei lugha moja. Wakati mwingine ni taswira ya ndoa. Unakuta mume anataka kupita huku, mke anapita huku, mke anapita huku, yani unatakiwa muongee kimoja. Miili hii na mtu wa ndani lazima wanatakiwa waongee lugha. Lakini sio rahisi. Na hata kwenye ndoa hamwezi mkaongea kimoja 100 kwa 100. Mko tofauti. Amina. Kwa hiyo anasema miili yetu ya ndani na mwili wetu mtu wetu wa nje anachakaa. Mtu wa nje anazeeka, anaugua, anaweza hata katika viungo. Kuna methali ya Kiswahili inasema hujafa hujaumbika. Unaweza kukutana na mtu alikuwa anatembea vizuri yuko ni baadaye kukuta yuko kwenye machela. Anasukuma. Mtu wa nje anachakaa, lakini tunamtazamia yule mtu wa ndani. Ndiye tuliweka matumaini yetu. Sehemu nyingine anasema msiweke matumaini yenu katika miili yenu. Kwa hiyo tuko tunaangalia mtu wa ngapi? Mtu wa ndani na mtu wa nje. Na tunaona mtu wa nje ni mdhaifu. Anasema kwa hiyo hatulegei bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani au mtu wetu wa ndani, mimi wa ndani unafanywa upya kila siku. Ngoja nikwambie, mtu wa ndani kwa sababu hafi anastawi. Sema ustawi wetu ni jinsi ni kumlisha chakula cha uzima, neno la Mungu. Usiruhusu mtu wako ndani asifanywe upya akafa. Nani ambaye hapendi kufanywa upya kila siku? Lazima mtu wa ndani afanywe upya kila Hoja nyingine, hoja ya tatu inasema arabuni ya roho. Ni hoja ngumu kidogo, lakini ngumu kwa kweli, sio kidogo, lakini inastahili pia kusemwa. Inaunganishwa na hizi hoja. By the way, somo kama hili wiki ijayo tutasoma upande wa pili. Nafikiri sikumbuki ina kichwa gani, lakini tutaona wiki ijayo somo linalosoma mambo haya jepesi. Hili somo huwa mara nyingi sio baya. Kwa mtu aliyeokoka alimpi shida. Somo baya ni la kumwambia mtu, kumuongelea mtu kiburi. Hapo unakuta mioyo inachanika. Lakini unaongelea wokovu na ukiwa umeokoka, unakuwa tu unapepea pepea tu safi. Wiki ijayo tutakuwa tunasoma la kupepea nalo. Tutakuwa tunaongelea baada ya kuona mtu ndani na mtu nje, tutaona somo linalosema tukishaokolewa hatuna kesi ya kujibu tena mbele za Mungu. Unatenda dhambi, kuna viadhabu utapata, lakini huwezi kusimamishwa kwenye kizimbani kwa Mungu hata siku moja. Ni somo la wiki ijayo. Somo la msingi lakini linastahili kusomwa tena. Tushalihubiri, lakini linakuja kwa upya zaidi. Sasa tunaangalia habari za arabuni ya roho. Arabuni niliwahi kufundisha hizi habari nilipokuwa nafundisha si kitabu gani. Lakini nilikuwa nafundisha muhuri. Kuna watu wanakuambia muhuri wa Mungu, muhuri wa Mungu ni Jumamosi. Hapana, muhuri wa Mungu ni Roho Mtakatifu aliyepigwa muhuri katika nafsi zetu, ambaye Mungu anakuja katika nafsi tatu. Roho wa Mungu anakuja ndani yake, lakini anaweka muhuri. Anaweka niliuita kama kishika uchumba. Au malipo ya awali ya kuonyesha kwamba hiki kitu ni kama ukienda kununua ardhi. Au kununua kitu kikubwa, hasa ardhi ambacho hakihamishiki. Ukitaka kujua kwamba utainunua, unaweza kuambia kwamba tanguliza 300,000 kwa mfano, au laki au 500,000. Kuonyesha kwamba lazima ununue. Kwa hiyo Mungu alitanguliza roho wake ambaye ndio huyo mtu wa ndani, ndio inaitwa arabuni ya roho. Amemtanguliza ndani yake wakati bado tumevalishwa hii miili inayoharibika. Siku tukishaivua, Biblia inasema tutakamilika sasa kwa sababu kuna roho wa Mungu ndani yetu. Tutakamilika kwa kupewa miili mipya. Sehemu nyingine anasema ni inaomba upya, sehemu nyingine anasema inabadilishwa kufumba na kufumbua. Sielewi vizuri, lakini tunachoamini kwamba tutavalishwa miili ya utukufu isiyokufa, isiyooza, isiyoharibika. Lakini kinachotangulia nini? Ni arabuni wa roho wa Mungu. Arabuni ni nini? Ni malipo ya awali au ni utangulizi wa kitu. Mungu Yesu Kristo alilipa, hakulipa kwa maisha yako na ya kwangu.
Kulipa.
Alichokiweka pale ni roho wa Mungu. Kuonyesha kwamba hapa tayari nishaweka damu yangu hapa. Akaweka roho wake. Ndio wokovu huo, ndio mtu wa ndani huyo. Kwa hiyo mtu wa ndani sio mtu wa kibinadamu wa kidunia dunia, ni mtu wa kimbinguni mbinguni, ni wa kuheshimiwa kweli, ni mkubwa, ni wokovu wa maana sana. Tutawezaje kupona tusipojali wokovu wa namna ambao Mungu anakaa ndani ya wanadamu? Emmanuel. Mungu katikati yetu. Galatia 4:6 mpaka 7 anasema. Muda umeenda. Twende bado na mistari. Nilijua tu itachukua muda mrefu. Galatia nimesema ngapi? Inabidi ni okay. Kama kuna mtu amefika pale anaweza kanisomea, sasa hizi nakimbizana na muda. Galatia 4:6 na 7 anasema hivi. Galatia 4:6 na 7 anasema hivi. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana. Wewe wame hilo ni jina la wokovu. Kwa wana, huwezi kuwa mwana wa Mungu bado ukawa kwenye hatari ya kupotea potea. So Mungu hapotei. Kwa kuwa mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu. Yaani alitanguliza kipande chake, sehemu yake. Of course Mungu, Roho wa Mungu anabaki na Mungu wake na Mungu mwenyewe, lakini sehemu yake ametuma ndani yenu. Aliaye Aba, yani Baba. Anasema kwa hiyo kama ni hivyo wewe si mtumwa tena bali u mwana, na kama u mwana basi umrithi wa Mungu. Unaona kwamba Roho wa Mungu ametangulizwa ndani yako. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, mimi nataka kukimbia sana. Yohana 16 17. Yohana 16. Actually tuanzie 16. Yohana 16:16 twende na 17. Haraka haraka. Twende haraka. Yohana 16. Hem, sikiliza maneno akisema Yesu Kristo mwenyewe. 16:16 mpaka 17 anasema hivi. Bado pana haikuwa Yohana 16, naamini 17 basi. Okay, kama huo mstari sikuweka vizuri, nitauacha. Okay, si tuache. Lakini alichokuwa anakiongelea, anasema yule Roho wa Mungu atakuwa, Roho huyo mtakatifu nitakayemtuma atakuwa ndani yenu. Yani ule uhai wako unatoka, ni kama alivyosema Kristo ndiye anaishi ndani yako kwenye Galatia 2:20. Anasema sio mimi niishie tena, ni Kristo ndani yangu. Ni ule ni ile haki ya mbinguni inakuja kuishi kwenye. Huo ndio wokovu. Huku sio kule kuacha dhambi, kuacha pombe, kuacha ujinga na nini ambavyo sio vibaya, lakini wewe unafanya kazi mwilini. Mungu anaongelea kule kwenye kiini, kwenye ncha, kwenye nafsi. Wakorinto wa pili 1:22 Biblia inasema hivi. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 22, mstari maarufu sana, anasema hivi. Mstari wa 22 anasema hivi. Nafikiri tunaanzia 21, anasema hivi. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri. Tuliwahi kufundisha somo la muhuri. Kuna watu wanakuambia muhuri ni wa Mungu ni Jumamosi. Hapa kaongelea muhuri ni Jumamosi. Hem, sikiliza alichokisema. Muhuri akatupa arabuni ya roho mioyoni mwetu. Kwamba sehemu ya Mungu ilikuja, roho wa Mungu, roho wa Yesu Kristo alikuja kakaa mioyoni mwetu. Ndio sababu tukawa wana. Hivi mtu anapoitwa mwana sana kuwa na vinasaba vya mzazi wake. Tuna vinasaba vya Mungu. Tuna roho wa Mungu, ndio vinasaba vimekuja kukaa ndani yetu. Wokovu wetu ni wokovu mkubwa. Sio mdogo. Tulikuwa kwenye mtu angalie, mwili hauwezi kumpendeza Mungu. Watu wanataka kushughulika na miili, sijui naenda kutenda matendo. Yote yanakuwa yanaishia mwilini. Rohoni hawashughuliki nako kabisa. Rohoni kuna shughulika na neno la Mungu. Vitu unavifanya kwa akili zako, kwa nini? Kwa vyote vile ni vya nje hivi. Kwa mfano anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 8, kwa sasa naomba usifungue kwa sababu tumeishiwa muda, lakini mimi nitasoma mstari tu miwili. Warumi 8:8 na 9 anasema hivi. 8:8 na 9 anasema hivi. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Ile kusema kwamba sijui tumeacha dhambi, sijui matendo yangu ya mwilini nimeyabadilisha, nime nini na nini. Hata ufanyeje huwezi kumpendeza Mungu. Hajasema kwamba mwili ukisha takaswa vizuri utampendeza Mungu. Ukiacha anasema ni mpaka umwamini Bwana Yesu Kristo upate roho wake ndipo unaweza kumpendeza Mungu. Mwili wako hata ufanyeje hauwezi kumpendeza. Ndio sababu hatima yake lazima ipotee. Ndio maana ya huu wokovu. Yohana wa kwanza, okay, Wakorintho tulikuwa kwenye Warumi, Wakorintho wa kwanza 2:14 anasema bila roho wa Mungu, Wakorintho wa kwanza 2:14. Mimi naenda speed kidogo. Wakorintho wa kwanza 2:14 anasema hivi. Anasema hivi, basi mwanadamu wa tabia ya asili, yani hajapata kile kipande cha roho wa Mungu, ana kama vile alivyozaliwa, hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake hayo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Sehemu nyingine anasema ni mpaka uwe, lazima uwe na roho ya binadamu kuelewa roho ya binadamu. Ndio sababu mbwa hawezi kujifunza lugha ya binadamu akaiweza. Anaweza kujua signal na sign, lakini lugha hata ielewe. Hawezi kasoma. Kwa hiyo vile vile lazima tunaweza mambo ya Mungu kwa sababu tuna roho wa Mungu huyo atokae mbinguni. Okay, unaweza kusoma baadaye katika Yohana wa kwanza 3:9 anasema Mtu wa ndani hatendi dhambi. Yohana wa kwanza 3:9, mtu wa ndani kwa sababu ametoka mbinguni hatendi dhambi. Basi tutakuwa tumeshapa. Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa neno hili. Jina lako litukuzwe Baba, maana kupokea yote. Amen.